Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Alhamisi ya Disemba 22, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Simba unataraji kufanyika tarehe 29 Januari mwakani, ambapo klabu hiyo itafanya uchaguzi wa viongozi katika nafasi ya mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo. Usahili wa kwanza wa watiania waliochukua fomu za kugombea nafasi hizo unafanyika leo Alhamis Disemba 22 kuanzia saa 8:30 mchana katika ukumbi wa Serena Hotel kwa wagombea 11 waliopitishwa na kamati ya uchaguzi. Awamu ya pili ya usahili huo unataraji kufanyika kesho Ijumaa Disemba 23 kwa ajili ya kufanya uhakiki wa vigezo na mchujo kwa wagombea hao waliochukua fomu za kugombea nafasi hizo. Kwingineko, mechi mbili za mzunguko wa 4 wa ligi kuu ya soka la wanawake Tanzania bara itapigwa leo, lakini mchezo unaovuta hisia za wengi ni wa dabi ya Kariakoo, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess utakaopigwa leo majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi kwa soka la wanawake, kocha wa Simba Queens Charles Lukula amesema licha ya kuwa na majeruhi kadhaa, lakini ana kikosi cha kutosha kumpa matokeo katika mchezo wa leo. Naye kocha wa Yanga Princess Sebastian Nkoma amesema watakuwa wanabadilika kiufundi na mifumo kulingana na hali ya mchezo itakavyokuwa, lakini ana uhakika watachukua alama 3 dhidi ya Simba. Simba Queens iko nafasi ya 5 ikiwa na alama 3, sawa na Yanga Princess walio nafasi ya 6 wakiwa na alama 3 pia, wakitofautiana wastani wa magoli pekee. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililosema taja jina kamili la kiungo wa Brazil Casemiro. Na jibu ni jina kamili la Casemiro ni Carlos Enrique Jose Francisco Venancio Casemiro. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Prosper George, Omi Kibopile na Cosmas Kiba. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Tiger Woods ni mchezaji nguli katika mchezo gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Simba imeendelea kujiweka kwenye mazingira magumu ya mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kulazimishwa sare ya goli 1-1 na Kagera Sugar na sasa kufanya tofauti ya alama kati yao na vinara wa ligi Yanga kufikia alama 6. Simba wakiwa na alama 38 katika nafasi ya pili, Yanga wakiwa na alama 44 katika nafasi ya kwanza, wakiwa wote wameshacheza michezo 17. Azam FC nao wamesalia katika nafasi ya tatu na alama zao 37 baada ya kulazimishwa sare ya goli 1-1 na Geita Gold, huku Tanzania Prisons wakirejesha matumaini katika kikosi chao kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji baada ya maafande hao kucheza michezo 8 mfululizo bila kushinda, wakifungwa mara 5 na kupata sare mara 3. Na magoli ya Christian Eriksen na Marcus Rashford yalitosha kuivusha Manchester United kutinga hatua ya robo finali ya kombe la ligi Carabao Cup baada ya kuwasukuma nje Burnley kwa magoli 2-0 usiku wa jana. Huu ni ushindi wa pili kwa United kupata ndani ya dakika 90 za mchezo katika michuano ya kombe la ligi Carabao Cup katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na taarifa kutoka jijini Paris, Ufaransa zinasema klabu ya PSG wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba na nyota wao wa Argentina Lionel Messi wa kusalia katika klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2023-24. Mshindi huyo wa kombe la dunia alikuwa akihusishwa na kuhamia Inter Miami ya nchini Marekani mwishoni mwa msimu huu. Upande wa touchline leo tunaendelea kuangazia dirisha dogo la usajili Bongo pamoja na kimataifa.
Yes, bana, dirisha la usajili kwa hapa nyumbani Tanzania lipo wazi, wachezaji wanatoka, wachezaji wanaingia, lakini moja kati ya stori kubwa kabisa inamhusu top scorer wa ligi msimu uliopita George Mpole, ambapo kwa mujibu wa taarifa amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya FC Lupopo ya nchini DRC, kwa maana kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini George Mpole hapo jana aliambia Kipenga ya East Africa Radio ya kwamba hii leo atazungumza juu ya ukweli kuhusiana na usajili wake huo kuelekea kule nchini Kongo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mchezaji bora wa dunia mara 7 na mshindi wa kombe la dunia Lionel Messi amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya PSG ya nchini Ufaransa. Kumbuka mkataba wa Messi na PSG ulikuwa umalizike mwishoni mwa msimu wa 2022 2023, lakini tayari makubaliano yamekwishafikiwa ya yeye kusaini mkataba mpya. Atakaporejea nchini Ufaransa kutokea nchini Argentina ndipo ambapo atasaini mkataba huo. Ni hayo tu kwenye usajili hii leo.
Kwa Leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama leo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.